Hali gani mtazamaji wa Sullivan TV, ikiwa ni Oktoba 27, leo niko hapa katika viunga vya shule ya Sullivan Provost Secondary School. Leo nimesema Sullivan Provost kwa sababu tayari wa shule hii imeanza kupokea watoto wa kike pia, kwa hiyo ni Sullivan Provost Secondary School, na leo natamani tukupitishe eneo ambalo ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike yanajengwa yamefikia hatua gani, lakini tutapata fursa ya kuongea na injinia pia anayesimamia ujenzi wa mabweni haya, tuone asilimia ngapi mpaka sasa yamefikia na lini yatakuwa tayari sasa tayari kwa kuwahifadhi watoto wa kike hapa Sullivan Provost. Nikujulishe tu kwamba awali shule hii ilikuwa ni shule ya wavulana ya sekondari, lakini kwa sasa ni shule ya wasichana na wavulana kwa maana ya mchanganyiko. Hivyo mtoto wa kike ana haki pia kupata malezi bora kutoka Sullivan Provost, na Sullivan Provost kupitia uongozi wake inakukaribisha wewe mzazi au mlezi kumleta mwanao wa kike sasa aje kupata malezi bora hapa. Lakini kwa watoto wa kiume pia hawajasahaulika, malezi yanaendelea, mwendo ni ule ule na kipimo ni kile kile. Hivyo basi tuchukue fursa hii kwenda kuona ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike yamefikia hatua gani. Kameramani, twende tukaone ujenzi umefikia wapi. Yes, mtazamaji wa Sullivan TV, kama nilivyokuambia awali, tunatembelea ujenzi. Hii ni project ambayo imeanzishwa hivi karibuni kwa ajili ya kujenga mabweni ya watoto wa kike. Tunatamani tuzungumze na injinia tuone ni wapi wamefikia, hatua yao imefikia wapi na mpaka sasa kipi ambacho kiko tayari, na tuone kwamba asilimia ngapi ya ujenzi wao umeweza kukamilika. Injinia, habari yako?
Salama.
Mambo yanaendaje? Kwa wasiokufahamu pengine wanatamani kujua jina lako, unaitwa injinia nani?
Kwa majina naitwa Eric Roshabla, ni supervisor wa kampuni ya Dominion Estate Company. Sisi kulikuwa tunadili na mambo ya ujenzi wa kutenganisha ukuta kati ya bweni za wanawake na za wanaume. Kwa sasa hivi tumeshafikia asilimia kama 95, kwa sababu tunamalizia nguzo ya pale mbele ili tuweze kukabidhi huo ukuta ambao tulikuwa tumetenganisha yale mabweni ya upande wa kike na upande wa kiume.
Ukuta huu una imara kiasi gani, labda kumhakikishia mzazi kwamba akiwa analeta mtoto wake hapa wa kike kwamba ukuta uliotenganisha upande wa watoto wa kiume na upande wa watoto wa kike una uimara kiasi gani?
Ukuta ambao unatenganisha kati ya upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume tumeutengeneza kwa vigezo na viwango na masharti yale ya kiinjinia kwa standard ambazo zinahitajika. Ni ukuta ambao imara, tumetumia simenti ambazo ni imara, tumetumia tofali ambazo ni imara, tumeusuka kwa kiwango ambacho kiko katika international ya kiinjinia. Kwa hiyo ukuta una uhakika wa kudumu 100% na utaweza kuleta madhara yoyote.
Unahakikishia nini sasa wazazi labda kwamba ukuta huu hakutaweza mtoto yoyote kuruka?
Ukuta huu tumeujenga kwa kiwango cha juu. Ukiangalia tumeenda kozi 10 kuanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo ni ngumu sana mtoto kuweza kuruka hizo kozi 10 kwenda juu kwa kutoka kwenye msingi. Kwa hiyo ukuta ni mrefu, hapata kuwepo na athari yoyote ya mtoto kuweza kuruka kwenda upande mwingine.
Wito wako sasa kwa wazazi wa watoto wa kike ambao wanatarajia kuleta watoto wao hapa, unawaambia nini?
Wito wangu ninawasihi wazazi walete watoto katika shule hii, watoto wa kike na watoto wa kiume. Hii ni shule ambayo inafundisha kwa viwango. Mimi nimekuja kwa muda mchache, lakini kuna vitu ambavyo nimeviona, nimepata kwamba kujifunza kwamba katika shule hii wanafundisha vizuri kuanzia kwenye maadili ya jinsi ya kuishi katika mazingira ya mtaani, darasani, na performance yao ni nzuri na watoto na discipline ya kutosha. Kwa hiyo nawasihi wazazi waweze kuleta wanafunzi katika hii shule waweze kupata elimu bora, elimu ambayo itakawasaidia katika maisha yao, lakini jinsi ya kuishi katika mazingira ya mtaani watakapomaliza masomo.
Mimi nikushukuru sana injinia kwamba asilimia 95 ya ukuta tayari imeshakamilika. Ni asilimia 5 ambazo zimesalia muweze kukabidhi kazi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa shule ya Sullivan.
Asante sana.
Asante.
Labda na neno la kuongezea lingine.
Mimi nashukuru sana kwa ukarimu na upendo ambao mmetuonyesha na kwa jinsi ushirikiano tumekuwa na ushirikiano kuanzia kwa mkurugenzi mpaka watendaji kazi wote wa shule hii mpaka tunafikia hii asilimia 95. Tumeona ushirikiano mzuri kila mahali, hakuna sehemu tuliko kwama na discipline iko ya kutosha. Asante sana, Mungu awabariki.
Na sisi tutoe hongera zetu kwa nyinyi mainjinia ambao mlikuwa mnadili na upande wa ukuta kuhakikisha mnatenganisha upande wa wavulana lakini na upande wa wasichana. Ni ukuta ambao unakidhi vigezo. Kama injinia au supervisor alivyoeleza hapa ni kwamba ukuta una kozi 10 kwenda juu, ni kiasi kwamba mtoto wa kike au wa kiume kuruka inakuwa ni mtihani, yani haiwezekani. Na ukuta huu ni wa ubora wa hali ya juu kama Alivyozungumza supervisor hapa, lakini kwa niaba ya uongozi wa shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost na kwa niaba ya management nzima, tupende kutoa shukrani za dhati kwa ujenzi, kwani mmeenda kwa haraka, lakini ni kwa imara zaidi. Shukrani sana kwa wote ambao mmeshirikiana kwa ajili ya kufanikisha hili, na sisi kama Sullivan Provost tunahakikisha kwamba watoto wa kike watakapokuja hapa, kwa sababu ni nyara za serikali, watalindwa na watapewa malezi bora kwa kila mmoja. Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Asante sana.